Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Swiratwa Online TV, tupo na shekhe wa kata Sheikh Kiduka ambaye ni mwalimu wa walimu wanazuoni, ama niseme shekhe mkubwa kabisa katika zama hizi. Tupo katika jambo adhimu kabisa la kumswalia kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwalimu, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwema, hatimaye tumeonana tena.
Alhamdulillah. Ndio.
Sawa sawa. Bana, leo huku Mkuranga katika madrasa hii, hebu tuupe uwasifu wa madrasa, lakini pia wewe kama kiongozi wa madrasa hii, huu msimu huu msimu wa mara ngapi kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mazingira haya?
Madrasa hii kifupi ni ya miaka mingi sana. Nimeifungua mwenyewe, ni tawi langu. Hizi madrasa ziko tatu: Kiburugwa, Msongora na hii ya Mkuranga. Hii ina mwaka wa 15 toka ifunguliwe. Kwa hiyo kumswalia Mtume katika uwanja huu ndio jambo lake. Na nikiwa kiongozi mimi mwenyewe bado nina nguvu, walillahi alhamdu, na watu kama unaona wameitika Waislamu wengi kabisa. Lengo ni kumwadhimisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ni mara nyingi sana tunamswalia Mtume, lakini sasa hivi kwa kuwa madrasa ziko nyingi ninazozimiliki, tunafanya kwa awamu. Tumefanya mwaka huu, maana yake mwakani hatufanyi, tutafanya mwaka ujao. Haya ndio taratibu za madrasa hii.
Sawa sawa. Tumeona ratiba, lakini pia mashekhe mbalimbali wamezungumza hapa, mengi wamezungumza hasa, na nakumbuka katika interview iliyopita tulizungumza swala zima la mmomonyoko wa maadili hasa katika vijana wa Kiislamu.
Ndio.
Labda leo tunakipata kionjo gani ama msemo gani kutoka kwako mwalimu?
Leo baada ya somo la maadili ambaye nililitoa Kiburugwa, ikiwa namiliki kwenye kata ile ni shekhe wa kata, leo tumekuja na jambo la kumpenda Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndo kufaulu kwetu fi dunia wal akhirah. Mapenzi tukizidisha kwa Bwana Mtume, kila jambo linakaa vizuri, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemchagua yeye akisema kwamba yeye ndo taa yenye nuru, yeye ndo mwangaza, yeye ndo kila kitu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ndani ya maulidi haya kionjo chetu cha leo kumfata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumswalia ndo kufaulu kwetu duniani na akhera. Ndo kionjo cha mwaka cha ndo cha leo inshallah.
Ndio kionjo cha leo. Sawa sawa. Lipi la kutuambia la mwisho mwalimu?
Kwanza kuwaombea dua nyinyi, haswa wewe ndugu yangu pamoja na mwenzio.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Mwenyezi Mungu akupeni nguvu.
Allahumma amin.
Kazi mnayoifanya ni kubwa sana.
Sawa sawa.
Ninachokuambieni msirudi nyuma.
Sawa sawa.
Tutasahau sisi, lakini Mwenyezi Mungu hatakusahauni.
Sawa sawa.
Hatukupeni kitu, lakini Mwenyezi Mungu atakupeni.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba kubwa ninachokuambieni kwamba nyinyi mtutafute kwa uvumba na ubani mpaka watu wazoee kwamba nyinyi nini mnachokifanya.
Sawa sawa.
Inshallah taala, haya ndio ninayafikisha kwako leo rasmi kwako wewe.
Shukrani mwalimu.
Basi nashukuru inshallah.
Mpenzi mtazamaji wa Swiratwa Online TV, ni mwalimu nimesema mwanzo, mwalimu wa hekma, lakini pia mwalimu wa busara ambaye amezungumza mengi. Mwanzo tumesema kwamba alizungumza mmomonyoko wa maadili, leo amekupa kionjo kingine, na bado tutazidi kuzungumza naye mwalimu wetu, kwa sababu amekuwa ni mwalimu kwa ajili ya vijana, lakini pia ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asante.